Unisamehe kwanza nikupongeze sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuchaguliwa kwa kishindo. Asante sana kwa nafasi ya kuchangia. Nipongeze sana wenye viti wa kamati, wamesema mambo makubwa sana yaliyonipelekea kubadilisha kidogo mtiririko wa namna ambavyo ningependa kuchangia, na ningependa kwanza kusema kama ifuatavyo. Kwa maana njema kabisa, kama serikali isiposikiliza mapendekezo ya kamati hizi mbili kwa umakini, tutaelekea kubaya. Na mimi ningesema jambo moja ambalo labda linaweza likaonekana lisieleweke, lakini kama tusipoweka dhamira ya dhati kwenye mradi mojawapo tu wa chuma, tunatumia pesa nyingi kuleta chuma hapa na inaathiri kitu kimoja kwenye uchumi kinaitwa balance of payment. Yaani tunatumia pesa nyingi sana kuagiza bidhaa kutoka nje kuja ndani kuliko ambavyo tunauza bidhaa za ndani kwenda nje. Kiuchumi, unapokuwa na nakisi kwenye balance of payment, si afya kwenye uchumi, na ni kitu ambacho kinaweza ikatufikisha siku moja tukashindwa kuwa na fedha ya nje ya kutosha kuweza kufanya majukumu yetu mengine ikiwemo kulipa madeni. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ningependa niseme katika hili la kuweka nidhamu ya namna ambavyo tunazalisha ndani, ifike pahala tukubaliane kama taifa, yako mambo tuweke sera za ulinzi, protectionist policy katika nchi yetu, kwamba bidhaa hii na hii hatutaagiza kutoka nje, tutaizalisha kutoka ndani. Nitakupa mfano, mafuta ya kula yanatuongezea nakisi kwenye balance of payment. Mbolea inatuongezea nakisi kwenye balance of payment. Hiyo chuma nimeisema. Sukari inatuongezea nakisi kwenye balance of payment. Mchele unalimwa hapa Tanzania lakini bado tunaagiza, inatuongezea nakisi kwenye balance of payment. Ngano, shairi ambayo inaweza kulimwa hapa Tanzania inatuongezea nakisi kwenye balance of payment. Hii nakisi kubwa, nikipitia pitia nyaraka hapa za wanakamati na nini, inaonekana bado ni tatizo. Baadhi yenu mtafahamu ya kwamba dhamira nzuri ya Mheshimiwa Rais kwenda kukopa kule IMF pamoja na mambo mengine ilikuwa ni kuweza kushughulika na nakisi kubwa inayoongezeka kwenye balance of payment. Rai yangu kwa serikali, ziko bidhaa ambazo tukiwekeza vya kutosha hapa hapa nyumbani tutajitosheleza, na tukijitosheleza fedha nyingi itabaki hapa hapa nyumbani. Na hapo ndio inapokuja kwenye Wizara ya Viwanda na Biashara. Duniani kote wale wanaitwa micro, small and medium enterprises ndio wanashika zaidi ya 90% ya chumi zote. Hapa Tanzania hawa micro, small and medium enterprises ndio ambao wanashikilia viwanda vingi vidogo na vya kati ambao vina jukumu la kuchakata mazao mbalimbali na huduma na bidhaa ambazo zinahitajika hapa nyumbani. Ifike pahala hawa micro, small and medium enterprises, yani biashara ndogo sana, ndogo na zakati, ziwezeshwe kwa makusudi na serikali yenyewe. Mabenki hawezi kuweka pesa kule kwa sababu watasema hakuna usalama, lakini serikali ndio baba yao, ndio mama yao. Na hapa katika Wizara ya Fedha na mfuko wa uwezeshaji, iko mifuko zaidi ya 50 ya kuwezesha wananchi kiuchumi. Haisomani, haijuani, malengo yake hayashabihiani. Sasa unapokuwa na mifuko zaidi ya 50 yenye fedha za mamia ya mabilioni ambayo haisomani, nafahamu aliwahi kutoka maelekezo hapa kwamba mifuko hii ihuishwe, lipatikane fuko moja kubwa la kwetu la ndani ambao tutalitumia kuwawezesha wajasiriamali wadogo ambao hawa ndio kimsingi ndio injini ya uchumi wetu. Tukifanya hivyo hata wigo wetu wa kodi na mapato utaongezeka. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante.